Siku ya jana Harmonize aliungana na viongozi pamoja na Watanzania wengine kusafiri kwenda kule Chato kwa ajili ya kumbukumbu ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa jana pia nilikuwekea story hapa kuhusiana na video ambazo aliziweka kwenye peji yake ya Instagram zikimuonyesha akiwa safarini kuelekea huko, ambapo pia alipata nafasi ya kukutana na mke wa hayati Magufuli, Janet Magufuli. Na hizi ni picha ambazo Harmonize ameziweka pia kwenye peji yake kuonyesha wakati huo wanasalimiana na mama. Kuna hii nyingine hapo naitazama, walikuwa wanakumbatiana hapo. Ni upendo tu ambao Harmonize anajaribu kuonyesha, ikiwa ni mwendelezo tu wa kumfariji Mama Janet Magufuli. Na ukifahamu huyu ni kama mama kwake, kwa kuwa alikuwa karibu sana pia na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Watu wengi wamependa sana hiki ambacho amekifanya Harmonize, na hizi ni picha pia ambazo zimepata comments nyingi sana, zaidi ya comments 2337. Nimeona pia comment ya Kiuchila ameandika wow, faraja kubwa sana kwa mama. Mwingine ameandika rest in peace mzee Magufuli, ila Konde umeshindikana ko mzee alikuwa mshikaji wako sana, Konde Boy for everybody. Mwingine ameandika kuna kitu wasanii wetu pamoja na ukubwa wao wanapaswa kujifunza kwa kaka Konde, heshimu watu, ustahuisha, I'm done. Mwingine ameandika pole kipenzi cha hayati Magufuli. Na mashabiki wengine wengi sana wameendelea kuweka hapa emoji za kopa kuashiria tu ni upendo na kufarijika kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya. Ni kama kaenda kuwawakilisha pia mashabiki zake ambao pengine walishindwa kusafiri ama hawakupata nafasi hiyo ya kwenda huko Chato. Na jana pia Harmonize ilikuwa atoe video yake ya Bakhresa, nadhani ameahirisha, ambapo ametangaza kuitoa leo. Jana ilikuwa tu ni kwa ajili ya kupisha kumbukumbu ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii na utufollow huko kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, bila kusahau hapa YouTube, subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.